Siku moja baada ya mwili wa Leonia Julius kukutwa katika nyumba ya kulala wageni na baa ya LAVI PARK Night Club na kisha mwili wake kuhifadhiwa katika hospitali ya Mwananyamala tayari kusafirishwa kuelekea mkoani Tabora kwa mazishi, Mwananchi Digital imefika katika hoteli hiyo na kukutana na meneja wake. Hata hivyo, meneja huyo hakutaka kutaja jina wala kuzungumza lolote kuhusu mkasa huo, huku akiwaeleza waandishi wa habari kuwa jambo hilo lipo mikononi mwa polisi kwa uchunguzi, hivyo hawezi sema chochote zaidi ya kusubiri taarifa ya jeshi hilo. Badala yake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tegeta kata ya Kunduchi wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Mawala, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wake, huku akitoa rai kwa wamiliki wa baa na nyumba za kulala wageni kufuata kanuni na taratibu zao za kazi.
Kwa wamiliki wote wa maeneo yote ya ndani ya mtaa wangu wa Tegeta, wahakikishe wanafuata sheria, wahakikishe wanafuata taratibu, kanuni. Katiba ya nchi iko wazi, imeelekeza kila mmoja katika eneo lake, katika biashara anayoifanya, shughuli anazozifanya ziko wazi. Na kama unaona wewe hujui, njoo uelimishwe. Ofisi ziko wazi kwa ajili ya manufaa ya umma. Sisi tupo, tutakujibia maswali utakayoyajibu kwa maslahi mapana ya serikali yetu, maslahi mapana ya taifa letu, ili taifa liwe salama wasalimini na taifa liweze kujenga uchumi uliokuwa madhubuti imara.
Mwenyekiti Mawala anafafanua kuhusu nini walishuhudia walipofika eneo la tukio.
Saa 6:15 siku ya Ijumaa mchana ya tarehe hiyo 18, kama nilivyosema, nilipokea taarifa kutoka kwenye vyanzo vyangu vya taarifa kwamba yupo moja ya watu amekutwa amefariki katika nyumba ya wageni, hilo eneo ambalo nimelisema LAVI PARK, maeneo ya Tegeta. Baada ya kupokea ile taarifa, sasa moja kwa moja ikabidi nianze kufanya mawasiliano na wenzangu wa vyombo vya dola, hususan idara ya jeshi la polisi, mkuu wetu wa kituo cha polisi wa eneo husika Tegeta. Baada ya kufanya mawasiliano naye, na yeye akaniambia amepata taarifa hizo, tukawa tumekutana eneo la tukio. Tulipewa taarifa na wale wahudumu wa pale kwenye ile baa, huwa wenyewe wanasema huwa wana tabia ya kufanya usafi kila asubuhi. Sasa lazima wapitie kila chumba kwa ajili ya kufanya usafi. Sasa vyumba vyote wamevifungua, kila wakipiga hodi hawapati majibu. Ikawa kama unajua kama inavyotokea mwanadamu akishakuwa na walaki ni wa wasiwasi. Yani wanasema kuna vitu fulani mwanadamu unakuwa umejengwa navyo ndani ya vina sense. Kwa nini nimepiga hodi hapa muda mrefu sijapata majibu, kuna nini? Ndipo walipoitana itana na kuona nini kifanyike, wakajitahidi. Matokeo yake wakaja wakafungua mlango. Baada ya kufungua mlango, katika mazingira waliofungua mlango wakaja kukuta hali hiyo. Mazingira ya mtu inaonekana ni kama mtu ambaye walikuwa, kwa sababu maelezo yanasema walikuwa na mwenzake, inaonekana kama kulikuwa kuna misuguano na hatimaye ikaleta kama ugomvi fulani, kwa sababu mwili wa marehemu ulionekana kabisa una majeraha kwa namna moja au nyingine. Sasa kwa sababu tulikuwa na wenzetu wa jeshi la polisi, ikabidi sasa wakawa wamesimama kwenye nafasi yao kama watu wa usalama, wakaanza kuhoji moja baada ya jingine. Ndipo tulipopata taarifa kwamba ule mwili wa marehemu yule aliyekutwa amekufa pale, alikwenda na mwenzake jinsia ya kiume, maana yeye alikuwa ni jinsia ya kike, ni mwanamama asiyepungua umri kati ya miaka 30 na kitu mpaka kwenye 40, 40, 40. Alikwenda na mwenzake siku moja kabla, ilikuwa ni siku ya Alhamisi jioni saa 12 kwa mujibu wa maelezo yao. Lakini yule mwenzake ndiye aliyechukua, aliyepanga katika kile chumba kwa muda mfupi kwa ajili ya huduma zao za hapa na pale. Basi yule mwanamama hakuandikisha taarifa, lakini yule bwana aliandikisha taarifa kwa maelezo aliyoyatoa. Baada ya kumaliza, mwili ule ikabidi utolewe nje na kuanza taratibu za safari kuupeleka mwili ule hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala Hospital.
Na hapa mwenyekiti huyo akatoa ujumbe kwa mabalozi ama wajumbe wa shina.
Wapo watu Ambao wengine hawaitakii mema nchi yetu, na wapo watu hawatutakii mema sisi wananchi mmoja mmoja ama wote kiujumla. Kwa hiyo niwaombe, kwa sababu kama mtu anafikia mpaka hatua ya kuua, kama ni kweli ameua au amehusishwa na kuua na kweli akabainika amefanya hivyo akaua, huyo sio sehemu ya Watanzania. Watanzania hatujafikia kuwa huko. Sisi Watanzania tunagombana na mwisho wa siku tunafika tunakaa tunaelewana na maisha yanaendelea. Hatujafikia tabia hizo za kutokuwa na hofu ya kupitiliza, ya kutokuwa na hofu kupitiliza. Sisi ni watu wenye hofu ya Mungu. Ukienda kwenye madhehebu mbalimbali ya dini ni watu ambao muda wote sisi tunakaa, hata kama tukikwazana kwenye masuala ya kisiasa tunakwazana, tunayamaliza ndani ya kisiasa. Kwenye masuala ya kinchi tunakwazana, lakini yanaishia huko huko. Lakini pia hata kwenye masuala ya kifamilia hivyo hivyo tunakwazana na maisha yanaendelea, na mwisho wa siku tunayamaliza na maisha yanakuwa yanaendelea, na hatimaye tunajenga nchi yetu na tunajenga uchumi wetu. Niwaombe wananchi wa mtaa wa Tegeta, tusije tukaona mtu wa aina yoyote mgeni tukampokea pasina taarifa zake zilizonyooka, hasa kwa mabalozi wa mashina au wenye viti wa mashina, ngazi ya mashina. Hawa ni watu wakubwa sana katika nchi hii, na hawa historia yake ndio waliofanya mpaka taifa linakuwa salama leo hii. Ni hawa mabalozi hawa wajumbe, ni watu muhimu sana. Kwa hiyo utaratibu wa mjumbe, mtu anapofika mgeni, ni mzuri sana mjumbe kumtambua na kumtambulisha kwenye mamlaka za kiserikali ngazi mbalimbali, hasa ngazi ya mtaa. Na sisi ngazi ya mtaa tunakuwa tunatambua tuna mgeni wa aina gani na ametokea sehemu gani na anatakiwa utaratibu wa ufuate wa namna gani kama serikali, ili sasa linapotokea tukio la aina yoyote tuwe tunajuana na tupate urahisi na uwepesi wa kuweza kujua tunaanzia wapi na tunamalizia wapi. Tusipokee wageni ambao hawaeleweki, hawana address. Hii inaweza ikatupelekea baadaye kuleta maafa ya namna hiyo, kwa sababu watu wapo, lakini na watu wasio na utu pia wapo. Wenye mapenzi mema na wenzao wapo, lakini pia watu wenye mapenzi, watu wenye tabia za ovyo na wenye nia ovu kwa wenzao wapo.
Shuhuda wa tukio hilo naye anasimulia.
Mimi naitwa Mohamed Singa, ni mkazi wa eneo hili. Na ninachokifahamu ni kwamba siku ile ya tukio nikitoka katika shughuli zangu nilikuta gari ya polisi ikiwa na mwili wa marehemu, inasemekana amekufa kwenye ile jengo letu la jirani hapo. Sasa sababu ya kifo, ametoka wapi, hilo ndio sina uhakika. Hicho ndio ninachokifahamu mimi. Na
Hali ilikuwaje? Kulikuwa na idadi ya watu wengi?
Watu wengi kwenye matukio, idadi watu wanakuwa wengi, walijaa watu wengi hapa, ndio maana walifika mpaka eneo hili lote lilitanda, na ukizingatia hapa ni jirani ya kituo cha polisi, walijaa watu wengi.
Pamoja na hayo yote, kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni RPC Ramadhani Kingai amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kuwa linashughulikiwa na kanda maalum ya Dar es Salaam.
Mpigie nani kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, ndio ana
Lipo kwake
audience na watu.
Lipo kwake sasa hivi.
Swala liko kwake sasa.
Aha.
Yeah.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.